Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Nadhani atakuwa ananisikia vizuri. Ili swali limetoka kwa akina mama, lakini mimi nilivyokuelewa, ngoja kidogo wageni wakae, tukipanda farasi wawili tutachanika.
Sahih.
Na mimi siendelei mpaka mmalize kusalimia. Mashekhe, inatosha, pumzikeni. Mashekhe mnaosalimia tafadhalini, inatosha, pumzikeni, tutaendelea baadaye, salamu zipo. Na kwa mtazamo wangu nahisi kaangaika nyumba za wale anaowajua kwenda kutaka kukopa, ndiyo maana akaandika njia zote zimeshindikana.
Naam. Naam.
Nahisi hilo, namdhania vema, lakini nahisi kwa majibu yako tunaziwia hili mimbabi saddi dharia,
Naam. Dhaka tamam.
kama hivi wanavyotangaza sasa hivi, sijui kuna mapafu ya nguruwe yana nguvu zaidi mtu akiwa na shida hiyo, na limegundulika, limepitishwa na wataalamu. Tukiliruhusu hili, nyumba zote zitafugwa nguruwe, hata nyumba ya Sheikh Abubakari.
Ya Rab.
Mimi nikushukuru, lakini usinyanyuke nikumalizie swali la pili, kwa kuwa ulianza kugusa.
Ahsant.
Hili swali la pili lina A na B. Kwa bahati ulianza kugusa kitu pale. Bima, hizi taxes tunazozitoa wenye bodaboda na wenye magari, bima inaingia kwenye riba? Lakini bima hiyo hiyo usisahau kuna ya afya pia, ni riba? Si nimeendesha gari kinyume cha utaratibu, yange yange wakaniona wakanipiga mkono. Sitaki kusemea ile wamenikamata kwa kosa la kunitengenezea, nataka nitumie kwamba kwa kosa halisi umekwenda kwa spidi yenye kupitiliza ya hatari, faini 30,000 sikuwa nayo, baada ya miezi miwili inazaa. Je, ni riba? Bismillah.
Al-Allama Muhammad bin Nasr As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, yeye alituambia innal ahkama tata'allaqu bil ghawalibi wala tata'allaqu bin nawadir. Hukumu zinashikamanishwa na yale mambo ambayo ni dasturi na kawaida kutokea. Hukumu haziji kwa yale mambo nadiri, na hili ulilisema hapa nyuma kidogo tu wakati ulipoongea na al-akhi Sheikh Samiri. Bima alama yadhharu liya wallahu a'lamu, sitaki kuita bima kuwa riba bi ayi wajhi min alwujuh. Bima nataka kuita kuwa ni dhulma. Dhulma kutoka kwenye makampuni ya bima kuwadhulumu wateja wao. Hili ndo linadhihiri kwangu, wallahu waliyu tawfiki, na sababu ninayo. Watu wa benki ala alghalib, watu wa bima huwa wanachukua thamani za watu biduni iwadh, hakuna iwadh yoyote. Tutachambua kidogo. Alhamdulillah, mie ninacho kigari kidogo dogo hivi, na wewe Sheikh Muharrami unakijua, bali sikukijua tu, umewahi kukitumia.
Nina miaka isiyopungua 25 kama sio 30. Mimi kila mwaka nakata bima. Na hata mwaka huu hivi sasa nikitoka hapa kwenye maulidi haya matukufu natakiwa nikakate bima, wa ila sitoingia barabarani. Maana ya nini ya hii bima? Bima maana yake kwa mujibu wa taarifu zao ni akiba yako inayowekwa ili siku gari yako ama ikiharibika upewe mpya kama bima yako ni comprehensive, au ikitokea ajali basi uliowaumiza watatibiwa na bima, au yule mwingine aliyeharibiwa gari yake atalipwa na bima. Yani ikhtisaran shadidan, bima imewekwa kusubiri matatizo yatokee. Sasa Sheikh Muharram miaka 25 wakati na kile kiburaku unachokijua, mimi sijawahi kupata tatizo hata siku moja. Sijawahi kumgonga mtu na Mungu anilinde nisigonge, wala mie kusababisha ajali yoyote. Maana yake nini? Bima wamechukua pesa zangu bure kwa miaka 25. Bure bileshi. Hayo hayo ndio mambo katika eneo la bima za afya. Kama hazikutengenezwa vizuri zile nidhamu za Kiislamu, unakata bima Sheikh Muharram, na nakadiria kuwa hiyo bima unayo. Ukishakata bima unasubiriwa uumwe, upate maradhi ili utibiwe na ile bima. Na hii bima inataka ijadidiwe kila mwaka ukate nyingine. Mwaka mzima umepita hujaumwa hata mafua. Na Mungu akuhifadhi sana. Ile pesa yako ya bima ulioitoa ni kwa badali ipi? Yaani umenunua nini? Ni manufaa gani umeyalipia? Ile thamani imekwenda kama yajri sailu fil wadi, na unatakiwa ukate nyingine, wa hakadha ila qiyami saa. Kwa hiyo hizi bima kwa mifumo ya kisekula aktharia kwangu mimi si riba, lakini ni dhulma kudhulumiwa wale wateja kutoa thamani zao wakati hakuna manufaa wanaoyanunua.
Au kubeti.
La haula wala quwwata illa billah. Haya.
Mimi nadhani.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.